Bwana amewaangalia watu wake. Ujumbe wa jioni ya leo ni kwamba Bwana amewaangalia watu wake. Ujumbe wa jioni ya leo, Bwana amewaangalia watu wake. Kitabu cha Injili ya Luka 7 na mstari wa 11. Kitabu cha Injili ya Luka 7 na mstari wa 11.
Ni kitabu cha Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 11, nasoma katika Bwana. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia,
Luka 7 7.
naye pamoja na makutano
Soma.
Na makutano makubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Rudia tena hapo.
Na Mungu amewaangalia watu wake.
Rudia tena.
Na Mungu amewaangalia watu wake.
Mungu amewaangalia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Funika macho tuombe. Baba uliye na nguvu, uliye na uwezo, Simba wa kabila la Yuda, mahali ukinguruma wagonjwa wanapona, mahali ukinguruma mapepo yanakimbia, mahali ukinguruma wachawi wanakimbia. Ni majira ya jioni ya jua kupunga, imekupendeza tena Bwana kulituma neno lako kwa wana Iringa, wana Isakalilo. Bwana Yesu, neno lako lithibitishe sasa. Bwana Yesu lilituma neno hili, Bwana lithibitishe, wasikilizishe watoto wako wapate kulielewa na kulisikia, maana neno lako litakurudia bure, katika jina la Yesu aliye hai nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, hebu msalimie jirani yako, mwambie hongera, mwambie hongera kwa kufika, mwambie hongera sana. Rudia tena, mwambie hongera sana, hongera sana, hongera sana. Mwambie Yesu mzuri, Yesu mzuri, Yesu mzuri kuliko mke wako, kuliko mume wako, kuliko baba yako, kuliko mjomba wako, kuliko bibi yako. Yesu mzuri. Jioni ya leo Bwana amenipatia ujumbe wa kusema na Wanaisakalilo kwamba Bwana amewaangalia watu wake, na ndio maana nasema Yesu mzuri. Haikuwa rahisi jioni ya leo kundi la watu kufika mahali hapa, haikuwa rahisi watu hao kuwepo Isakalilo. Wana Isakalilo, kama mnanisikia, uko nyumbani, uko kilabuni, upo unatembea, nasema haikuwa rahisi watu hawa kuja Isakalilo, lakini kwa sababu Yesu ni mzuri na anawapenda watu wote, na ndio maana jioni ya leo amewakusanya Wanyakyusa, amewakusanya Wanyia, amewakusanya Wabena, amewakusanya Wanyamwanga, Wasifa, Wamambwe, sema amina. Biblia yangu niliyosoma inasema, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu alipotoka Kapernaumu, alipotoka katika mji wa Kapernaumu, akakutana na mtumwa mmoja wa kida ambaye alikuwa hawezi, ambaye akamponya kwa imani yake. Alipotoka katika mji Wa Naini akiwa na wanafunzi wake na makutano wakubwa, alipokuwa anatembea katika mji ule, aliona watu wa mjini wamebeba jeneza wakiomboleza kwa lugha yao wakilia. Akaona watu wa mjini wamebeba jeneza wanatembea, wanasema tuandamane, wanakwenda makaburini ili wamzike. Biblia inasema alikuwa ni mwana pekee wa mama moja mjane, alikuwa ni mwana pekee wa mama moja mjane. Mama huyo alikuwa analia, mama huyo alikuwa analia, nani aninyamazishe? Nani anifariji? Nani anifunge mkanda? Mwanangu wa pekee amekwenda, mwanangu wa pekee, na mimi sasa ni mjane. Analia mama, watu wa mjini wamebeba jeneza wanakwenda ili wakamzike, maana siku zimekwenda, tayari ananuka, tayari anatakiwa akazikwe. Mama mjane analia, mama mjane analia, mama mjane analia, mama mjane analia. Oh, jamaa wa karibu wa mama wamemshika, wamemshika wawili wakitembea naye. Mama akubali kunyamazishwa. Yesu aliye na huruma, Yesu aliye na upendo, Yesu ambaye hachagui. Alipoangalia yale makutano, akamwangalia, akamwangalia yule mama, akakuta mama analia, nani anifunge mkanda, nani aninyamazishe? Analia kwa lugha yao, anaomboleza. Mama analia, mama mjane analia. Oh, unalia, Bwana amekuangalia, unalia, unalia, mtu wa Isakalilo, ni kweli unalia. Mama analia, akaenda akagusa jeneza. Alipogusa jeneza, msafara ukasimama ghafla, kikatokea sitofahamu. Watu wa mji wakasema kuna nini leo? Kitu gani kinatokea? Hawakujua kwamba ni mwanaume, hawakujua kwamba ni Yesu wa Nazareti. Msafara ukasimama, wakasimamisha jeneza, akasema shusheni. Wale watu wa mji wakumwelewa, wakajua na wapotezea muda, wakazike wakale pilau, wakazike waje wale pilau. Yesu akasema simamisha, wakasimamisha. Haleluya!